Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaenda kujifunza kuhusu aina tofauti tofauti ya malipo tuliyo nayo. Katika lugha ya Kimombo tunajifahamisha na malipo mengi, lakini sasa leo tunataka tuyafahamu katika lugha ya Kiswahili. Kwanza tunaanza na malipo yetu ya kwanza ambayo tunaita ni malipo ya arubuni. Malipo ya arubuni ni malipo yapi? Malipo ya arubuni ni malipo ya kwanza ya kununulia kitu. Unapoenda kununua kitu na huna pesa za kutosha, kuna kile kiwango fulani unaambiwa kwamba toa hiki kiwango ili uchukue bidhaa uendelee kutumia ukimalizia malipo. Kwa lugha ya Kimombo tunaita deposit, the deposit, ile kiwango cha kwanza cha malipo unachokitoa unaponunua kitu fulani au chombo fulani unakiita deposit, lakini kwa lugha ya Kiswahili tumesema yanaitwa arubuni. Malipo ya pili tunayaita fidia. Fidia ni malipo kwa ajili ya hasara au maumivu uliyopata kutokana na jambo fulani, na kwa lugha ya Kimombo fidia tunaita compensation. Kwa hivyo ukipata hasara fulani, kwa mfano nyumba yako ikichomeka, utalipwa fidia au compensation, kukurudisha katika ile hali uliyokuwa awali. Ushuru kwa lugha ya Kimombo tunaita tax. Ushuru ni malipo yanayotozwa kwa bidhaa kutoka nje, tax. Bidhaa zinazoletwa kutoka nje ya nchi zinalipiwa ushuru. Mshahara, kuna malipo mengine tunayoyaita mshahara. Mshahara ni malipo apewayo mwajiriwa kila mwisho wa mwezi. Baada ya yeye kufanya kazi kwa kipindi cha mwezi mmoja, analipwa mshahara. Mahari, je, ni malipo gani? Mahari ni malipo atolewayo binti kwa minajili ya kuolewa au kuoa. Yale malipo yatolewayo kwa kuoa yanaitwa mahari. Kwa lugha ya Kimombo tunaita dowry. Faini, a fine ni jina lililotoozwa kutoka lugha ya Kimombo. Ni malipo yatolewayo na mhalifu katika mahakama. Malipo yatolewayo au yatozwayo mhalifu mahakamani yanaitwa faini. Kuna malipo mengine tunayoyaita arshi au dia. Arshi au dia. Haya ni malipo yatolewayo kwa minajili ya kutoa damu. Kwa hivyo ukienda kutoa damu kuna yale malipo unayopewa, na kwa wakati mwingi huku nchini ukitoa damu unapewa soda angalau na biskuti. Kwa hivyo malipo hayo unayopewa yanaitwa arshi au dia. Kuna bahshishi. Bahshishi ni malipo ya kuonyesha shukrani kwa kutendewa jambo fulani au kwa kufanyiwa kitu fulani. Unatoa malipo ya kuonyesha shukrani au kurudisha shukrani kwa lile jambo unayopewa. Malipo hayo yanaitwa bahshishi. Kuna malipo mengine tunayoyaita ada. Ada ni malipo anayolipwa mganga. Ukienda kwa mganga na akakugangua, kwa hivyo wewe utamlipa ada. Yale malipo utamtoza kwa yeye kufanya kitendo cha kukugangua yataitwa ada. Nauli ni malipo yatozwayo kwa kusafiri, kwa kutumia chombo cha usafiri kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Utakayolipa yanaitwa nauli. Malipo utakayolipa yanaitwa nauli. Kuna malipo mengine yanaitwa kiinua mgongo. Kiinua mgongo, haya ni malipo apewayo mtu baada ya yeye kustaafu. Alikuwa ameajiriwa kwa kipindi fulani na kisha akamaliza kipindi chake cha utendakazi mahali hapo alipoajiriwa. Kwa kumsaidia yeye kukimu maisha na mahitaji ya kila siku kule nyumbani, baada ya yeye kustaafu, analipwa malipo tunayoyaita kiinua mgongo au pension kwa lugha ya Kimombo. Kuna malipo tunayoenda kuiangalia ya mwisho siku ya leo inaitwa rushwa. Rushwa ni malipo ya kinyume Atoayo mtu kwa kufanyiwa mapendeleo. Ili afanyiwe mapendeleo fulani, atalipa rushwa. Kwa hivyo yale malipo anayotoa mtu ili afanyiwe kitendo fulani kisicho cha sawa kisheria yanaitwa rushwa. Kwa hivyo leo tumefahamu baadhi ya malipo 12. Kipindi kijacho tutajifunza malipo zaidi. Hadi wakati huo, kwa heri, nazidi kuzingatia usomi wa msamiati ili tukiboreshe Kiswahili chetu. Kwa heri.